Kwamba anapigwa maneno gani mtoto, yani anakung'utwa hata na fimbo, iwe kichwani iwe mgongoni, itakapomkuta ile fimbo ndo hapo hapo atakapopigwa.
Ndio, kama jirani pia ulichukua hatua gani kumwokoa?
Tulichukua hatua ambayo wote ninaokuambia kwamba tulichukua hatua kwamba tukamuita tukamwambia, bwana wewe, tabia unazozifanya sisi hatufurahii. Tabia tunazozifanya wewe unazozifanya sisi hatufurahi. Kwa maana tunaomba hii tabia hii isijirudie tena. Na huyu mtoto tunaomba tena tusimuone hapa nje. Tabia nayo isirudie tena. Ikirudia tena sisi tutakuripoti kwa mjumbe. Hapo mjumbe tulishamwambia, akasema vipi mmechukua hatua gani? Akasema sisi tumemkanya. Kwa hiyo akirudia tena tutamchukulia nini? Tutamchukulia hatua. Ehe, umeona tumemchukulia hatua. Sasa toka kipindi kile tulivyomwambia hivyo kufanya vile tena kufanya kumpiga mtoto, sisi tunaona hampigi. Umeona bwana, hampigi. Na sisi tulimwambia ni ukimpiga tu mtoto tutakufanyia, tutakuchukulia hatua kali ya kisheria. Basi katika wingi wetu mwingine tukamwambia sasa nyie hebu tusiseme kwamba tumchukulie, tumwambie hata babake. Saa nyingine haya anayofanya mama, baba afanyeje? Hajui. Umeona, mtu mmoja akamwambia babake, akasema baba, ngoja nifanye nini? Nifanye uchunguzi. Umeona, alivyokuwa anafanya uchunguzi sasa ndo kama hatujakaa vizuri ndo kumbe mtoto akamchoma kisu. Sisi hatujui majirani
Kisu amemchoma sehemu gani?
kwenye paja. Umeona, sisi majirani hatujui kwa sababu sisi tulishamuonya, akatuona sisi ni wambea. Kwa maana mtoto kumbe kamchoma kisu, sisi majirani hatujui. Anamtoa hapa mtoto, maana mtoto hapa anatoka yeye mwenyewe anatoka saa 12 kwenda kuna biashara zake. Muda huo saa 12 na watoto anawatoa saa 12. Watoto wanatoka saa 12, wanarudi saa 6,